Haya, tunaendelea. Sasa mimi sioni, ukinimulika hivi sitaona huko. Au uelewi unayeongea na wewe? Punguza kwanza mwanga huo, eh? Zile taa za kuning'iniza hamna hapa. Mmechoka? Eh? Siwaoni sasa hao wenye taa wananikinga. Tafuteni zile taa za hapa. Oh. Haya, mpe mama yule pale. Amenyosha muda mrefu sana. Huyo mama mweupe huyo na yule mama mwingine anayefuata hapa utaongea. Atoki mtu hapa mpaka kieleweke. Kupigania haki sio jambo rahisi, si ndio? Sasa msianze kusogea huku jamani wazee. Amtaongea tu. Aliyepewa maiki nani? Maiki kwa wapi?
Nimepewa. Halo.
Leo lazima uongee.
Hapo hapo, nenda wapi hapa hapa?
Niache niongee na mkuu wangu.
Hapo hapo.
Wangu. Oh, nakushukuru Mungu. Asante, asante Makonda. Asante baba yangu. Oh, nakushukuru. Asante. Makonda. Makonda baba yangu. Makonda. Asante. Asante Mungu. Makonda. Makonda. Ninaomba unisikilize na watu wote waliokuwepo wanisikilize. Jamani, ni mahali mume wangu alinunua tangu.
Haya jamani, naomba dakika moja, dakika moja. Dakika moja. Dakika moja, naomba utulivu. Dakika moja, sawa? Yaani nikisema utulivu ni utulivu kweli. Dakika moja. Tufanye hivi. Nataka leo tuandike historia moja ya kuhakikisha kila mtu amesikilizwa. Sasa ili tufikie hapo, lazima watu tuwe na utulivu. Mtu akipewa microphone anaongea. La pili, tuhakikisha kwamba hatutoki na kusogea, tutavuruga utaratibu na tutakwama. Bahati nzuri huu si mkutano wa hadhara, huu ni mkutano wa mkuu wa mkoa na wananchi. Kwa hiyo huu hauna muda, sio mkutano wa siasa, si ndio? Tutapiga spana mpaka mwisho. Kwa hiyo ninaomba tuwe na utulivu, tusikilize. Aya, karibu mama.
Asante mkuu wangu, ubarikiwe. Ninamshukuru Mungu sana. Kwa jina naitwa Furaha. Nimepata shida, mume wangu alinunua shamba 88. Tumeishi vizuri na yule baba. Mume wangu akafariki 2004. Mume wangu alivyofariki, yule baba aliyeniuzia alikuwa na shida na mimi. Nimekaa, mume wangu alivyofariki ile 2004, nimekaa, yule baba aliyetuuzia akafariki 2017. Nilikuwa nyumbani 2018, watoto wa yule baba wakaja, wako 18. Wakaniambia, mama, una hati ya mahali hapa, ondoka. Nikawaambia, nyie ni wakina nani? Bahati nina muhtasari wangu hapa, viongozi wangu wote wapo, baadhi wamefariki. Nikawauliza kuna kitu gani? Wakaniambia, mama, utahama. Lakini pale ninamshukuru rais wangu, kwa maana ujane wangu, watoto wangu walijitahidi, ile nyumba ina rumu 16, walifungua hosteli. Hosteli inaitwa the first, inaitwa the White House Hostel. Inafanya vizuri sana, inafanya vizuri, namshukuru Mungu sana.
Kuna kijana anaitwa Moja. Yaani yule kijana amenisumbua mkuu wangu. Ni jambazi. Ni kila mahali tukienda. Ni kila mahali tukienda baba. Hatusikilizwi. Maaskari wametutesa. Baba amevunja nyumba yangu. Amevunja kila kitu kiko ndani. Amewapiga watoto wangu. Nimefanyiwa vitu vya ajabu mheshimiwa. Mtoto wangu ameendelea na ile The White House Hostel. Alioa mzungu, maaskari ni kuja nyumbani. Ni defender zinakuja nyumbani zinamchukua mtoto wangu. Nimelazwa Central. Ninajulikana kama ninafanya kazi Central. Nimechoka mheshimiwa. Nimeteseka. Watoto wangu wamejiajiri lakini hakuna chochote. Diwani wangu anasema siwawezi hawa watu. Mwenyekiti anasema siwezi hawa watu. Yaani baba yangu nisaidie. Ninaomba, ninaomba baba.
Haya, Arusha oye!
Ninaomba baba.
Arusha oye!
Ninaomba. Sijamaliza.
Haya mama.
Sijamaliza, sijamaliza.
Sikiliza basi.
Sijamaliza. Mheshimiwa, mtoto wangu wamempiga. Ameoa mzungu.
Unataka jibu au unataka uongee tu?
Wangu wamempiga kiasi cha kutosha mheshimiwa.
Haya, huyo mtu anaitwa nani?
Huyo mtu anaitwa Moja.
Anaitwa Moja.
Moja. Ni Moja.
Anafanya kazi gani?
Ana kazi. Oh, ametumaliza jamani. Watoto wangu wamekimbia. Siko nyumbani tangu 2019. Kuna kijana ambaye namtumia ni kila siku kunikimbiza na mapanga. Hata mwezi wa 3 amenikimbiza. Shahidi diwani wangu, shahidi diwani wangu Msofe. Mkuu tusaidie.
Haya.
Baba.
Haya, naomba tusikizane. Huyo
Nimechoka baba.
sikiliza basi. Basi nikuache uendelee, alafu niendelee na wengine. Kwa sababu muhimu ni kusikiliza.
Nisamehe mkuu.
Ukisema kubali pia kufanya nini?
Nisamehe.
Kusikiliza, si ndio? Naona bango refu hili. Imeandikwaje hilo?
Nisamehe mkuu wangu.
Haya.
Nisamehe mkuu wangu.
Sijasema uongee.
Samahani mkuu wangu. Samahani mkuu wangu.
Chukua hiyo microphone basi.
Nakuomba na nyamaza, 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 na nyamaza jamani, bado nyingine.
Chukua microphone hiyo.
Bado nyingine.
Mama usiwe hivyo basi. Jamani, tuwe wastaarabu basi. Najua maumivu ya kutafuta haki yako ni makubwa. Lakini kuuliza swali moja tu. Umetoka kote huko umeshinda ukiwa umekaa kimya. Unapopata nafasi ukaanza kulia na kupiga kelele, unatafuta jibu kweli hapo? Kwa sababu kote huko tumesafiri kwenye daladala, naomba mshushe hilo bango. Tumesafiri kwenye daladala, tumekaa hapa siku nzima. Ukipata nafasi ya kuongea unasema jambo lako. Mimi sipimi haki kwa machozi. Yaani haki haipatikani kwenye kipimo cha nini? Hapana, haki unaipata tu wewe mwenyewe kwa kuelezea changamoto iliyokukumba, alafu tutaona pointi ya haki yako. Hasa mnapofanya hivyo tutakosa fursa ya kusikiliza wote. Haya, mama amesema kuna mtu ambaye anamnyanyasa, na anasema huyo mtu ni mtu ambaye anafanya usiku na mchana kumtesa na kumnyima haki yake.
Na hiyo ni mali ambayo amekuwa akihangaika nayo yeye na mume wake, si ndio? Sasa mimi nahangaika kutafuta hilo jina la hiyo mhusika, mama anapiga tena kelele. Kwa hiyo tunakosa nafasi ya kusikia huyo mtu. Tumekubaliana na wenzangu hapa, nimeambiwa kumbe wanamfahamu na anaonea watu sana. Sasa sijajua OCD unamfahamu huyo mtu? Hebu mpe microphone OCD. Mulika tochi kwa huyo ili aweze kuona naye rekodi huyo. Taa zenu zimeenda wapi za huku mbele? Nimewambia kule nyuma mnaacha huku mbele mna. Haya. OCD unamfahamu huyo mtu?
Mkuu namfahamu.
Unaweza kuchukua siku ngapi kumpata?
Mkuu, kesho asubuhi nitakupa taarifa mkuu kama nimempata.
Haya, mimi namwagiza OCD amtafute huyo mtu, tukutane naye aweze kujibu mashtaka ya mama, na akibainika ana hatia tutachukua hatua za kisheria ili haki ya huyo mama mjane aipate, si ndio? Tumeelewana? Haya. Hebu naomba tochi niwaone kwanza. Kila mwenye tochi yake anisaidie. Naona mwanga umeniishia hapa. Unatosha simu yako basi hapo. Washa tochi, washa tochi, washa tochi. Bwana mbona sizioni sio bango, nimesema tochi. Nimesema tochi. Nataka tu tuone kama tunasikilizana. Ndio kuna tochi hiyo. Haya, haya, waliowasha tochi wote naomba tuzione tochi. Siasema bango, lugha mbona nyepesi hivyo? Hoja raha ya tochi ni moja, tunamtumia tu salamu rais wetu mpendwa ya kwamba sisi tumeamua kubaki hapa mpaka asubuhi, tunapambania haki zetu. Naomba tochi ziwake. Naomba tochi, naomba tochi. Samia oye! Naomba tochi, naomba tochi, naomba tochi, naomba tochi, pande, naomba tochi. Tumtumie Daktari Samia kwamba Wanaarusha tunakesha leo kutafuta haki zetu. Tochi, naomba tochi, naomba tochi, naomba tochi. Hapo katikati naomba tochi. Arusha oye! Samia oye! Wangapi wanataka wawashe mwanga wao mpaka ufike mwanga mkuu? Tunaanza kuwasha mwanga wa tochi mpaka tunapata mwanga mkuu, na mwanga mkuu unatoka kwa Mungu. Naomba tochi ziwake. Sasa hapa tunaulizana swali moja. Kwa namna hii na kwa wingi wenu huu, naomba Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Utuongezee taa hapa, hatutoki mpaka wote tumesikilizwa. Kwa hiyo wale wa kufunga taa za kuning'inia, anzeni kufunga sasa hivi. Naomba watoto tuwamulikie. Anzeni kufunga taa za kuning'inia, tusikilize kero za watu. Haya, kuna watu wana watoto hapa, naomba mkae sehemu nzuri, wanafunga taa ili tuweze kuwaona. Jamani, tuongezeni taa. Tochi hazitoshi, tuongezeni taa jamani. Arusha, Arusha, tunaomba taa. Watu wa ardhi, kuna mzee wangu nilimwacha hapa anadai hati yake. Hiyo hati iko wapi?
Rudini nyuma, rudini nyuma nyie.
Jamani, wananchi, yani huu utaratibu utakwama, tutashindwa. Tukubaliane kutengeneza utaratibu mwingine, kwa sababu naambiwa hapa hata taa haziandaliwa, na sasa hivi hapa ni saa 1 inakwenda saa 2. Niwaombe tufanye utaratibu mwingine, si ndio? Haya, wanaokubali utaratibu mwingine naomba mikono yenu. Sawa, hata tuoni jamani, ni giza. Kwa hiyo
Kuna yule mama aliyovaa nguo ya kilemba cha nani
jamani, Arusha,
hii barabara ni
Arusha, tufanye jambo moja,
barabara imesha roboto. Hata tulivyoenda kwenye ziara tusumbua sana.
jambo moja,
Nitakuja kuleta mambo ya ajabu.
na imani
Anayo makaratasi karatasi hapa.
kwa mazingira tulionayo sasa hivi ni ukweli usiopingika. Nimemtuma mpaka mkuu wa wilaya hapa anahangaika kutafuta taa, lakini watu pia wa usalama wananiambia, polisi wangu wananiambia, mzee, mazingira sio rafiki sana, kwa sababu usiku huu hata wale ambao wanapenda kudhulumu haki za watu wangefurahia kutumia nafasi kama hizi kufanya mabaya yao. Sasa ili tuendelee kuishi maisha marefu, tusiwape nafasi pia ya wabaya wetu wakatimiza ndoto zao kabla ya sisi hatujatimiza ndoto zetu. Sawa eh? Lakini nafahamu mmevumilia kwa muda mrefu sana, na sio leo, sio jana, sio juzi. Nilikuwa naongea hapa na Lasi. Lasi ananiambia tupange ratiba ya siku nzima, wala sio kuongea, ni kuwasikiliza tu wananchi. Tunakubaliana hilo jambo? Tunakubaliana? Kwa kama tunakubaliana hilo jambo, Kubaliane pia na siku. Siku gani mnataka tufanye? Wanaosema kesho naomba tochi, tutahesabu kwa tochi. Wanaotaka kesho tutahesabu tochi hapa. Moja. Kwa wanaotaka kesho turudi ndio hizi tochi, si ndio? Na mikono. Haya. Wanaokubali ni mkabidhi mkuu wa wilaya kesho aendelee na hili zoezi. Tunasema hivi, unanyosha tochi hapa, tuongee ni giza. Nyinyi nimegundua jambo moja. Nyinyi nimegundua jambo moja. Mnampenda sana mkuu wenu wa wilaya kiasi cha kwamba hamtaki ateseke. Yaani mnataka kunitesa peke yangu. Yaani nataka mkuu wenu wa wilaya ale maisha mazuri, mimi kutwa nzima nihangaike na nyinyi. Mnanionea. Mnampendelea mkuu wa wilaya, mnaniumiza mimi. Mengi hapa, mengi ya kero zilizoko hapa, mengi ya kero zilizoko hapa ni zile ambazo zingine ni ngazi ya kata tu, zingine ni kwenye vijiji. Kwa hiyo tufanye kesho. Agalisha hapo hapo, kuna viti hapo, mzee mkawakanyaga watu. Jamani, naomba niseme mambo matatu. La kwanza, kwa unyenyekevu mkubwa, anayeweza kufumba macho naomba afumbe. Naomba nimshukuru Mungu wangu. Mtakatifu Mungu, nakushukuru kwa wema wako. Asante kwa ajili ya siku ya sita. Umetupa kibali na afya njema ya kuzunguka katika mkoa huu. Mipaka ya mikoa hii iko mikononi mwako. Asante Mungu kwa ajili ya kila mmoja uliyomleta kwenye mkutano. Asante kwa ajili ya kila mmoja aliyehudumu katika ziara nzima hii. Tunakushukuru Mungu pia kwa ajili ya wale ambao umetumia nafasi yako ya uungu kugusa maisha yao. Wako wagonjwa, wako yatima, wako wazee na wako vijana ambao kwa namna moja au nyingine umetupa nafasi ya kuwatumikia na hatimaye tumepata nafasi ya kusema nao. Najua mfalme wa amani, tangu siku ya kwanza mpaka leo ya sita hatujakamilisha kama ambavyo kiu ya wananchi wa Arusha walitaka iwe. Tusaidie Mungu, ukatupe nguvu nyingine tena, ukatupe masikio ya ndani na macho ya rohoni, tukapate kuona wahitaji wako na vilio vyao wanavyokulilia usiku na mchana, vikapate majibu katika maisha yao. Asante Mungu kwa ajili ya watumishi wote waaminifu uliowapa nafasi ya kutumika katika ngazi mbalimbali ndani ya mkoa wetu, kuanzia ngazi ya mtaa, kijiji na kitongoji, hata mpaka mkoa. Endelea kuweka utiisho wako mfalme amani, ili wakajua umewapa nafasi ya kutumika kwa ajili ya watu wao, sio kwa ajili yao. Wakakutangulize wewe, wasitangulize matumbo yao, wakafanye sawasawa na mapenzi yako kama sheria, taratibu na kanuni zinavyotuongoza. Asante Mungu pia kwa ajili ya watu wako hawa wanaporudi majumbani mwao, ukawalinde, ukawatunze, Na zaidi ya yote kawatengenezee muujiza wa maisha yao, ili majibu ya changamoto zao wakayapate kwa njia zako, Mfalme amani. Asante Mungu kwa ajili ya kila mmoja ambaye anaendelea kukuamini na kukuita. Tunaukabidhi mkoa wetu mikononi mwako. Tunawakabidhi watumishi wako wa Mungu, viongozi wa dini ya Kiislamu na viongozi wa dini ya Kikristo. Endelea kuwalinda na kuwatunza ili watufundishe tukazidi kuwa watiifu na wanyenyekevu na tukiongozwa na hofu yako. Asante Mungu kwa ajili ya viongozi wa kuchaguliwa katika ngazi zote za mkoa wetu, kuanzia wabunge, madiwani na wenyeviti wa mitaa. Tunawakabidhi mikononi mwako. Tukiweka na Chama chetu cha Mapinduzi mkononi mwako. Ratiba ya katibu mkuu wetu na timu nzima ya sekretarieti tunaiweka mikononi mwako, Mfalme amani. Watakapoingia katika mji huu na kutoka, wakatoke salama. Asante Mungu wa amani, kwa sababu katika utumishi huu yako mahala pengine tumepelea, hatukufanya kama ambavyo ulitarajia. Tunaomba Mungu tusamehe, utuwie radhi, uturehemu kwa mkono wako wa kuume, ukatupe nafasi nyingine tena ya kuwatumikia watoto wako. Maneno yetu yakatiwe munyu, macho yetu yakaone zaidi ya macho ya mwili, na masikio yetu yakasikie zaidi ya masikio ya mwili, ili Roho wako Mungu akatamalaki. Mbariki kila mmoja na mlinde, na waliofika katika mkutano huu wakiwa ni wajane, wengine ni yatima, wengine ni wagonjwa, wengine wakiwa na mahitaji hata mahala pa kukaa. Mungu kanyooshe mkono wako wa uponyaji, na hatimaye ukawainulie watu watakaosimama pamoja nao, ili wakafanye yale ambayo Mungu unatamani wayafanye. Tunasimama kinyume na kila roho ya uharibifu, roho ya ujambazi, roho ya dhuluma, roho ya rushwa, roho ya uharibifu katika jina lako Yesu Kristo, tukikataa na kuyapiza itoke katika mkoa wetu, bali Roho wako Mtakatifu na Roho wa upendo akatawale na kutamalaki. Asante Mfalme wa amani, kwa kuwa wewe umeinuliwa. Tunakujengea madhabahu yako ndani ya mkoa huu. Mungu utakuwepo mahala hapa, na malaika wako watashuka na kupanda sasa na utukufu wako, wakilinda mipaka ya mkoa wetu, wakilinda watu wetu, na zaidi ya yote hakuna hata mmoja atakayezaa mapoza. Tunaziweka biashara zote mikononi mwako, biashara ya watalii, biashara ya zozote kuanzia za kilimo, biashara za kumbi za mikutano, biashara za hoteli, kila aina ya biashara ikiwemo na bodaboda, hata wale wanaofanya kazi ya ujenzi, mafundi magari, mafundi pikipiki. Mungu kaonekanie, ili mkono wako ulio hodari ukasimame na mkoa wetu ukastawi na watu wako wakafanikiwe. Tunaomba haya yote tukiamini yatatokea sawasawa mapenzi ya jina lako Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Wote tuseme amina. Tuseme amina. Mungu wangu na wabariki. Tutapanga tarehe nyingine nzuri ili tusimame tena kwa ajili ya kutetea haki za wanyonge. Nawashukuru sana vyombo vyote vya habari na kila mmoja aliyetoa sapoti yake kulitimiza jimbo hili. Asanteni na Mungu wangu awabariki.